Sasa design fulani hivi kama sasa hivi Babu Tale amemchokonoa mwanadada Vanessa Mdee. Kwa hiyo story nzima ninayokuletea leo inamhusu Vanessa Mdee na Babu Tale. Tunafahamu Vanessa Mdee sasa hivi hayupo tena kwenye mahusiano na Juma Jux, tunamzungumzia Juma Khalid. Na mwanakaka Juma yuko na mwanadada mwingine ambaye ana asili ya Asia, ndiye ambaye ni mpenzi wa mwanakaka yule kwa sasa hivi. Sasa Vanessa Mdee kuna kipindi tukifanya throwback time aliweza kutupia picha ama video akiwa anazungumza sasa jinsi ambavyo uhusiano wake na Juma sasa hivi ulivyo, kwamba hawana uhusiano tena, umeshakufa, kwa hiyo mafans wasijali, na akazungumza vitu vingi, pia akacomment na kudai kwamba kwa kipindi ambacho yeye alikuwa yuko kimya na watu wakawa wanauliza maneno mengi, akawa anajibu vile kufunguka kwamba alikuwa na ujauzito. Yale maneno aliyaongea tu ili kuwapooza mafans na mafans kutokuwa na attention sana na yeye, ili akija kuongea sasa uhalisia kwamba sasa hivi yeye na Juma Khalid hawako tena kwenye mahusiano, watu wasishangae. Kwa akadai kwamba wameachana muda mrefu sana, wana muda sana kuachana na Juma Khalid. Kwa hiyo watu wasishangae sana kuona Juma anafanya hivyo. Yeye tayari siku nyingi sana wamesha break up, kwa hiyo ni design fulani kama na yeye anatafuta chombo. Mwanadada Vanessa Mdee kweli amepata chombo. Tunamzungumzia Trey Songz. Sasa hivi wanapostiana, kila mmoja anamposti mwenzake, wakitupiana maneno fulani hivi mazuri mazuri, vitu kama hivyo vinazidi kuendelea kati ya mwanadada V Money, tunamzungumzia Kesh Madame, mtoto wa Kipare, na Trey Songz, mwanamuziki kutoka Marekani ambaye anafanya muziki wa R&B pamoja na hip hop. Sasa mwanadada Vanessa Mdee aliweza kutolewa maneno machafu na Babu Tale. Babu Tale aliweza kukana, ama tunaweza kusema alimvunjia heshima mwanadada Vanessa Mdee wakati yeye hapo anazungumza. Sasa Babu Tale hakuwahi kumuomba samahani Vanessa Mdee. Kwa hiyo ikawa design fulani hivi kama ni kuvunjiana heshima. Sasa mwanadada Vanessa Mdee amefunguka bana. Kulingana na hilo ambalo Babu Tale alilizungumza ama alimtukana mwanadada Vanessa Mdee wakati akifunguka na kuongea, na akasema kabisa ya kwamba yeye sasa hivi ana mahusiano na Juma Khalid, na akazungumza kwamba yeye na Majizo hawana uhusiano wowote. Hayo ni maneno tu ya kizushi. Babu Tale alifunguka akamtukana. Alimtukana na nukuu kutoka kwa lile tusi ambalo alimtolea kwa kipindi kile, ambalo tusi hilo ndo limezua majibu sasa hivi. Na maana Vanessa Mdee alikuwa anamvungia Babu Tale, alikuwa anasubiri tu kinuke alafu amwamshie popo. Si kwamba hakuona, aliona kwa sababu anafuatilia wakati anafanya video nini katika zile chatting. Sasa baadaye akaja kufuatilia akaona. Kwa hiyo sasa hivi amemfungukia, amemwamshia popo, hataki tena kumlazia damu. Ameona kama anazoea kwa sababu ni mtu mzima anajiheshimu. Kama anajiheshimu basi aheshimu na watu wengine. Babu Tale na nukuu aliweza kumtukana jina fulani hivi, akamtukana fulani tu sikali sana. Sasa Vanessa Mdee kaweza tu kuuliza, kwani nimekukosea nini mpaka uniite hivyo ulivyoniita? Maana alimuita tusi fulani hivi, kiukweli ni kubwa sana na ni gumu. Aliweza kumtukana akamwambia wewe ni malaya na vitu kama hivyo. Sasa akauliza, kwa nini umenitukana hilo tusi, au kwa nini umeniita hivyo, au ulikuwa unanihitaji alafu ukaona ukija nitakunyima? Maana wewe du kama umetisha kinoma noma sana. Sasa vitu kama hivyo hapo akafunguka Vanessa Mdee akamuuliza. Babu Tale hajajibu kitu kama hicho, lakini akachukia sana. Akasema unajua ukiwa mtu mzima unatakiwa ujiheshimu. Alafu mtu akiwa ametulia amestiki kwenye kitu chake ambacho anakiamini ukaja ukamchokonoa kama umemkosea design fulani hivi heshima. Kwa akafunguka maneno mengi sana Vanessa Mdee akaelezea kwamba ukiwa mtu mzima una heshima na una hofu ya Mungu, basi hakikisha kwamba hata watu wa karibu yako unawa respect na unawaheshimu. Isiwe mahusiano ikawa chanzo tu cha kumvunjia mwenzio heshima. Na kama unamkubali mtu kulingana na hivyo ambavyo Babu Tale anamkubali Juma Khalid, tunamzungumzia Jux, basi hakikisha kabisa kwamba mtu wa pembeni ambaye amegombana na yule mtu ambaye wewe unamkubali zaidi au umvunjie heshima, endelea kumheshimu. Kwa hiyo ikaonyesha kabisa kama staili fulani hivi Babu Tale wale marafiki zake au watu wake wa karibu wakikosewa huwa anachukia na yeye wale watu waliowakosea wale watu, na wakati ni kitu ambacho hakistahili kabisa. Wewe ndio mtu amekosewa, ni wa pembeni yako, basi hakikisha kwamba na wewe unakaa zako pembeni, unanyamaza, kwa sababu wale wakipatana Tu wakawa wako fresh, alafu wewe tayari ulimkosea, wewe ndo utainuka sasa na kuwa na aibu kujificha fulani hivi. Ndio maana kuna msemo walitumia babu zetu wa zamani, wanakuambia ndugu wakigombana shika jembe ukalime, wakipatana shika kapu ukavune. Kwa nini hiyo sentensi ilisemwa au msemo huo? Ni kwa sababu watu wakiwa wamegombana ni wawili, wanafahamiana kwa muda mrefu. Unajua kuna wale watu wanaelewana, ndo kama Juma pamoja na V, maana tunamzungumzia Cash Madam. Si kwa mara ya kwanza walishawahi kugombana tena na walisameheana mbele ya umati wa watu. Unaona jinsi gani ilivyoaibu eh? Kwa hiyo Babu Tale design fulani kama ameingilia kesi ambayo si yake na haimuhusu. Vanessa Mdee amechukizwa sana na kitendo hiki hapa na akaandika maneno hayo, na baadhi pia mashabiki wakashangaza ni kwa nini Babu Tale ametukana tusi kama hilo, au Babu Tale alikuwa anamtaka mwanadada Vanessa Mdee maana Cash Madam, alafu akamtolea nje, itakuwa ndo maana akamtukana eh? Yeah, kwa sababu huwezi mtukana mtu bila sababu alafu ukamvunjia heshima. Kwa sababu kama basi ni jinsi ambavyo imekuwa kuweka kila kitu hadharani, kudai kwamba kuna vitu walikuwa wanashare na Juma Khalid, vitu vingine vingi, jinsi ambavyo amemtengeneza Juma mpaka amekaa kimkao, ya kwamba Juma alikuwa ni mtoto wa madeko sana, anadeka kwenye familia yao kwa sababu wanayo pesa, wanayo mani, basi ndio maana akaamua kumtukana, maana mwanadada yule alianika vitu vingi, alizungumza vitu vingi, lakini hiyo si sababu ya kumtukana tusi kama hilo. Unaweza ukaandika kitu kingine labda ambacho kina maana na kinaleta heshima, lakini mwanakaka huyu tunamzungumzia Babu Tale, kama yeye mwenyewe amejiaibisha kwa sababu ameonyesha ni jinsi gani ambavyo hana utu alafu ajiheshimu, ndio maana akaweza kuanika tusi hilo ama kumtukana mwanadada huyo katika public, kwa sababu kila mtu alikuwa anafuatilia ile klipu na kila mtu aliona ya kwamba Babu Tale amemtukana mwanadada yule. Kwa hiyo wakabaki wanashangaza ni kwa nini amemtukana Vanessa Mdee. Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii hii niliyokusogezea kuhusiana na Vanessa Mdee kumjibu Babu Tale kulingana na alivyomtukana ya kwamba hajapendezwa, na akamshauri vitu vingi sana. Kama ni mtu mzima basi utu uzima wake uonekane, asimletee tabia za kiluguru, kwa sababu yamkini alikuwa anamtaka ameshindwa kumwambia. Alafu baadhi ya mashabiki pia nao wakauliza, au ulikuwa unamtaka ndio maana umemtukana mwanadada wa watu? Si fresh wala sound mzuka. Drop comment yako kuhusiana ile hapa ambalo nimekusogezea linalomuhusu Vanessa Mdee kumjibu Babu Tale kulingana na kumvunjia heshima na kumtukana mbele ya public katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho hakifutiki. Ukisha kipost ukikitafuta unakikuta. Si kitu kizuri wala sound mzuka kabisa. Drop comment yako pia useme ni kweli Babu Tale amefanya sahihi? Je, mwanadada huyo ana tabia hizi ambazo ameambiwa na Babu Tale za kimalaya ama vipi? Amezingua Babu Tale au hichi kitu alichofanya ni kizuri? Drop comment yako, mshauri Babu Tale kitu chochote pia na mwanadada Vanessa Mdee, na pia umpe heshima zake kwa sababu yeye amejibu kwa busara zaidi, hakukurupuka wala kumtukana, ila alijibu tu kwa busara kulingana na yeye ambavyo anaamini. Ndio story nilokusogezea ambako sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii na watu wanazidi kuifuatilia sana, na mimi nikaona ni vyema tu nikusogezee ili uipate na kutambua nini hasa sasa hivi kinaendelea. Bongo Touch lengo lake kuu ni kukuhabarisha, kusogezea mastori yote ya wasanii ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye. Babu Tale ni kati ya watu ambao ni watu fulani hivi wanachukuliwaga kuwa watu wa busara sana, na watu wakimkubali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu amestay sana na mwanakaka Diamondplatnum akimshauri vitu vingi na hajamtupa. Unajua kuna ile mtu akiona msanii ametoboa basi anamfilisi kila kitu alafu anakaa chie ya, lakini Babu Tale amekuwa akimsupport mwanakaka huyo kwa namna moja ama nyingine na akiendelea kustick naye, kukaa naye, kumshauri pia vitu mbalimbali. Babu Tale kipindi cha nyuma tukifanya throwback time, kipindi ambacho mwanakaka Diamondplatnum alikuwa amekorofishana na mwanadada Zari the Boss Lady, watu walikuwa wanamtupia maneno fulani hivi ambayo yalikuwa sio mazuri sana, maneno ya shombo ya kiivu yani. Sasa kama design fulani wanamwambia kwamba mbona kama wewe hatukuelewi, kama mnafiki fulani hivi, unamshauri mwenzio aachane na mwanadada wewe kwa sababu amekataa kumsamehe, atafute wanadada wengine ambao yeye anawakubali ama aendelee na Hamisa kwa kipindi kile. Sasa wakawa wanamwambia kwa nini usimshauri aoe, mbona yeye ameoa na yuko na watoto wake, familia yake fresh, wanakula maisha, kwa nini yeye anamshauri mwenzie hivyo? Sasa Akawa amefunguka na kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanamuuliza hivyo na kumkomentia hivyo kulingana na ushauri ambao alikuwa anautoa kwa mwanakaka yule kwa kipindi kile, ya kwamba anavyofanya sio vizuri. Sasa yeye akawajibu akasema Diamondplatnum ni msanii, kwa hiyo kitu ambacho anataka kukifanya yeye hawezi mpingie na wanaheshimiana. Hiyo ikawa imestay na watu wameiget well, kwa wakakubaliana na kile ambacho amekisema.